Kuwapikia. Kinachoniumiza zaidi, namfukia mtoto ndani masaa mengi, nikirudi ameshasikia njaa, mara anapataga vidonda vya tumbo havimuishi kwa sababu namwacha ndani masaa mengi. Ukienda kwa mtu kufua, lazima ufue zile nguo, umalize ile kazi ndo uje upike nyumbani. Ni saa 7, saa 8, hata saa 9 narudi nyumbani. Wale wa shule wakirudi wananiangalia mimi. Siku zingine nikikosa kabisa, wanaoongea ndo wananiumiza. Utasikia, mama, leo hujafua kwa watu, naambia sijafua. Kwa hiyo mama, kesho si ukipata ile utapika? Naambia ndio nitapika. Naumia, watoto wangu wanalala njaa muda mwingine.
Ni safari ya Mama Juliasi ya malezi ya mwanaye aliyetelekezewa na mwanaume aliyemwoa wakaishi naye, na baada ya mtoto huyu kupata changamoto ya ulemavu akiwa na miezi 10, kwa kile alichoeleza kuwa aliambiwa na madaktari kuwa ni homa kali kwa mtoto huyu. Hatimaye baba yake alimkimbia Juliasi akiwa na miaka 2 na hivi sasa ametimiza miaka 16 chini ya malezi ya dada huyu.
Naitwa Rehema Nicholaus.
Labda pengine umekuwa na huyu mtoto toka akiwa na umri gani?
Nimekuwa na huyu mtoto kuanzia mwaka 2010.
Baba yake yuko wapi?
Baba alimwacha mtoto akiwa na miaka 2.
Ilikuwaje?
Yaani mtoto alipata tatizo akiwa na miezi 10. Baada ya hapo tumeuguza mtoto, tumeuguza mtoto, basi imefika mahali yeye amechoka, akaondoka akaniachia mtoto. Kwao ni Lemara. Baada ya kurudi kwao akakaakaa kwao, nikasikia kwamba ameenda Namanga. Kwa hiyo kuanzia alivyoniachia mtoto mimi sikuwahi kumuona tena.
Labda mtoto alipata changamoto gani katika kuuguza na madaktari walisema shida ni nini?
Yaani huko nyuma ilikuwa tunaambiwa ni homa kali imepitia kwenye uti wa mgongo, imetingisha ubongo wa mtoto. Lakini sasa hivi shida kubwa aliyokuwa nayo ni uti wa mgongo umesogea, umeenda upande mwingine. Kwa hiyo sasa anahitaji matibabu.
Gharama za matibabu umeambiwa ni shilingi ngapi?
Gharama za matibabu sijajua, ila ninayo bima. Sasa kuna vifaa vinahitajika, lakini nimeambiwa viko nje ya bima. Bima haina uwezo wa kununua vile vifaa.
Labda pengine mtoto huyu umekuwa ukimtunza wewe peke yako au tayari kuna misaada ambayo unakuwa ukipokea kwa watu na kwa ndugu wa baba?
Sina ndugu wa baba anayenisaidia wala sina ndugu wa baba anayenijulia hali, ila nawashukuru watu baki waliokuwa wakinisaidia. Nikifika mahali nikilia shida nasikilizwa kidogo, mtu alichokuwa nacho ananisaidia.
Labda pengine unatamani wananchi au pengine jamii ikusaidie nini pamoja na serikali?
Yaani kwa sasa hivi natamani mtoto wangu apate matibabu cha kwanza, maana halali usiku, analia mpaka asubuhi, namgeuza namgeuza mpaka panakucha. Kuna muda sasa sijui anahitaji nini, kuna muda sijui anajisikiaje usiku, ye ni kuliaga tu, sipumziki. Kingine sina kazi, nazunguka kwenye nyumba za watu kuwafulia watu. Muda mwingine hata hiyo kazi ya kufua sipati, narudi nyumbani. Huwezi kuamini, kuna siku wanakaa na njaa, sina cha kuwapa. Huyu inafika mahali labda namkorogea chai ya rangi nampa, lakini sasa baada ya muda analia, anasikia njaa. Usiku halali. Kama kuna siku tu sasa unakuta sina, kuna siku sina hela nawalaza njaa. Usiku naamka, huyu namkorogea hata maji ya chumvi nampa, lakini analia mpaka asubuhi kwa sababu najua kabisa anasikia njaa. Sasa nifanyeje? Sina namna, kwa sababu unakuta una madeni, unaweka madeni kila mahali. Nina watoto watatu, wote wawili wanasoma. Kwa hiyo kila kitu ni mimi, mimi ndo baba, mimi ndo mama. Bima haina uwezo wa nikapata vile vifaa. Na kingine kinachoniumiza zaidi, nina deni mahali. Jamani, hilo deni linanisumbua. Baada ya deni pia sina kazi ya kuweza kulipa hilo deni.
Hilo deni linatokana na nini?
Linatokana na bima.
Nilimkatia bima. Kuna watu ambao waliniambia yani nina ndugu walioniambia watanisaidia kupata ile yani nikate bima nitafute hela kwa namna yoyote ile. Nimekopa hela nimepata, nimekata ile bima. Kwa ile hela nilichukua kwa mtu nikimwaminisha kwamba hiyo hela ipo, akanisaidia kwa sababu pia huyo mtu alimuona mtoto wangu, akanikopesha pesa, nikakata bima. Kwa baada ya hapo sasa ndugu akaanza kunizungusha, mwingine akwambia mimi leo sina hela, mimi hiyo hela sijapata. Hivyo siku zinasogea, mwenye hela anataka hela yake.
Ulikopa shilingi ngapi?
Nilikopa shilingi 400,000, maana bima ilikuwa ni 360,000.
Hii ni Mafie Online TV. Subscribe, like na comment ili kupata habari zetu kila wakati.